Uliza, haina shida.
Hmm?
Uliza.
Hivi mwanamke, baba, samani kidogo, kuna kitu nataka nikuulize lakini
Uliza, uliza, haina shida.
Hmm?
Uliza.
Hivi mwanamke wa kuoa anatakiwa aweje?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ujue jambo moja, umri wako kuolewa, kuoa bado.
Ndio, lakini ndio.
Sawa? Nikwambie kitu kimoja.
Baba, samani kidogo, kuna kitu nataka nikuulize lakini
Uliza, uliza, haina shida.
Hmm?
Uliza.
Hivi mwanamke wa kuoa anatakiwa aweje?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mwanamke anayefaa kuolewa. Ni swali zuri unauliza, lakini kwanza ujue jambo moja, umri wako kuolewa, kuoa bado.
Ndio, lakini ndio.
Sawa? Nitakuelekeza. Lakini kumbuka kwamba umri wa kuoa wewe bado. Kwanza kubali.
Nimekuelewa.
Umenielewa? Very good. Sasa labda ndo nitarudi hapo. Mwanamke anayefaa kuolewa au mwanamke ambaye mwanaume kama anataka kuoa anatakiwa ni mwanamke wa aina gani?
Mhm. Ndio.
Sawa. Kwanza mwanamke ambaye anafaa we umuoe awe ni mwanamke kwanza mwenye utayari wa kuolewa.
Mm.
Unaelewa vizuri? Yaani mwanamke mwenye utayari wa kuolewa.
Unamaanisha?
Ehe. Mtu anaweza kuwa tayari kwanza umri wake, kwamba akishafikia umri wa mtu mzima, kwamba sasa umri huu anafaa kuolewa.
Ndio. Ndio.
Sawa. Pili, tunapozungumza utu uzima maana yake amefikia hatua ya kutambua ndoa ni nini. Sawa.
Ndio.
Kwa hiyo mwanamke mwenye utayari, kwa sababu unaweza ukaoa mtu hana utayari kwa ndoa. Sasa hana hiari kwa ndoa, atakiwa mtu mwanamke namna hiyo.
Mm.
Lakini kitu kikubwa sana ambacho ningependa kuelekeza ni kwa mwanamke ambaye anafaa we umuoe ni mwanamke ambaye atakuona wewe kuwa mwanaume.
Kivipi yani?
Yaani atakuona kuwa mwanaume, kwa lugha nyingine haoni mwanaume duniani zaidi ya wewe.
Mm.
Yaani unamiliki, una uwezo naye.
Mm.
Hata ukiingia naona mwanaume anafanya nini?
Anaingia.
Mwanaume anaingia. Sasa unaonekaje kwamba wewe ni mwanaume kwa mwanamke wako? Uwe na uwezo wa kumtunza, uwezo wa kumkea. Hapo unamaanisha kwamba kama ingekuwa ni vijijini, maanake una mashamba, unaweza kulima, sawa?
Ndio. Ndio.
Una mifugo, ingekuwa ni vijijini. Una mashamba, manake nyumbani kwako chakula hakiishi. Kama yani tuseme mazao ndani kwako yamejaa.
Ndio, nimekupata.
Lakini kwa ulimwengu wa kisasa una kazi, una kipato chako kizuri ambacho hata mwanamke ghafla akisema kichwa kinaniuma, una uwezo wa kuchukua dawa. Mwanamke anahitaji mavazi, una uwezo wa kununua. Yani umepata ugeni, una uwezo wa kupokea wageni ndani kwako. Yani mwanamke akisema baba kuna ugeni, basi uwezekano wa wale wageni kuhudumiwa na wakaondoka wakiwa na furaha, kwa sababu unajua wageni wote ni wa mwanamke. Hata mama yako, wageni wote wanaokuja nyumbani ni wageni wa mama yako. Unaona?
Ndio.
Pamoja na mimi. Sasa unatakiwa uwe mwanaume kwa mke wako, akuone kwamba wewe ni mwanamume. Anaweza kwa mamake mzazi anaumwa kijijini kwao, au nyumbani kwao mamake mzazi anaumwa, au babake mzazi anaumwa.
Ndio.
Anakuambia mama anaumwa, unasema hebu nenda kaangalie kwanza. Huna uwezo wa kumpa hata sentano kumuuguza mamake.
Mm.
Huna uwezo wa kumsaidia kiasi fulani cha fedha cha kumuuguza mamake.
Mm.
Pale wanaume wako unakuwa nusu. Kwa hiyo mwanamke atafaa pia kutokana na wewe utakavyofaa. Unaona vizuri?
Ndio.
Sasa mwanamke, lakini zaidi hiyo nimekupa ni ziada, lakini tunaweza kusema kwamba mwanamke atakuona wewe mwanaume kwa namna gani? Kwa asili yake ana utii dhidi ya mwanaume, ni mnyenyekevu kwako. Unajua hata katika Biblia, wewe ni Mkristo, wanasema enyi wanawake watini waume zenu.
Ndio.
Manake mwanamke aliyekamilika ana asili ya utii kwa mume wake, na asili ya utii haipati kwa sababu ameolewa.
Mm.
Asili ya utii anayo tangu nyumbani kwao na mazingira.